Kichwa chake ndo kiveti Gigy Money.
Kwa hiyo unataka kusema
Yaani akiamka kile kichwa chake ndo V8 anatembelea. Usiniulize bwana swali ya kijinga jinga bwana. Hivi unaijua V8 lake?
Ngoja kwanza uniambie. V8 inauzwaje?
Milioni 150.
Kwa Gigy Money hawezi kuinunua.
Wewe umerogwa nini? Yeye mwenyewe akachumba sebule akilala mtungi wa gesi anauona hapo hapo. Akigeuka. Nguo zake anavis. Wewe msanii gani nguo zako unazifahamu? Ukigeuka mtungi wa gesi hapo hapo ndo za kukogea umo umo. Bwana usiniulize mtu huyo bwana. Niulize mtu ambaye bwana nyie mmekuja na gari mmekuja na usafiri gani mtu akupelekeni? Hivyo unaijua Range au unaijua VX?
Okay.
Fa mchezo ni gari lake ndio ile lilikuwa baluni likapata ajali, gari refu kachupa ya chai. Si unajua mibaluni tena mibaluni ya kizamani ile old school. Narudia tena Dotto Magari, msivimbe nayo marenji barabarani. Sijui unanielewa? Hemu badilikeni. Maana unavimba kadi na majina manne. Jina la mkopo lipo Finga, jina la mwenye gari lipo, jina la mkewe naye alokupeleka lipo, jina la kuchangia hela lipo, jina la kupeleka kwenye mikopo nalo lipo. Sasa hilo gari la nani? La mikopo la umeona bwana? Kwa gari la jamii. Nani maana kama tufie gari la CCM. Kila mtu anaendesha. Si Chama cha Mapinduzi, si gari la mtu, gari la chama. Alafu nyie watu wa benki na kushaurini. Mambo yenu ya kukaa foleni benki amuamuulizi mtu anapokuja dirishani. Muulize kwanza mtu unakuja kutoa hela unaenda kununua gari gani? Maana wengi wanakuja kuweka foleni kumbe wanataka kununua ST. Pita kule. Wanajaza tu wingi huko Mlimani City. Mbadilike na nyie watu wa benki. Sio kwanza mtu tu unamtolea hela dirishani, unamuuliza unaenda kununua nini? Sasa mtu wewe unashangaa mtu nyuma ananunua Kilimo Kwanza milioni 80, mtu mwingine kakaa mbele ananunua ST ya milioni 10 anaweka foleni. Hivi una akili kweli wewe mtu wa benki? Nyie watu wa benki sasa niko na nyinyi sasa. Si mtu anaweka foleni unamwacha mtu nyuma ananunua V8 ya milioni 150, unamwangalia mtu wa mbele anakuja kununua kibunju ST cha milioni 9, anaweka foleni na fuko lake la kaki pa. Kaa anauza miogo, pita kule. Kwanza sasa hivi muwe mnauliza watu. Bwana wewe umekuja hapa benki unanunua nini? Na yule wa nyuma yako ananunua nini? Kwa hiyo unaangalia kama wa nyuma ana hela nyingi unampeleka mbele. Yule wa ST unamrudisha nyuma. Sawa, mbadilike.